Nimefungua mkutano wa wadau ambao kimsingi wanajadili au kutoa mapendekezo, kwa sababu tayari mwendeshaji wa usafiri huo TRC alishapeleka mapendekezo ya nauli LATRA, lakini LATRA kabla hawajaidhinisha nauli wana wajibu wa kukutana na wadau. Kwa hiyo nimefungua mkutano huu kubwa ambalo nimelielekeza kwenye mkutano huu. Usafiri huu ni usafiri mpya kwenye nchi yetu, na wananchi wamesubiri sana na wanatamani kila mwananchi atumie usafiri huu, na usafiri huu tunataka uwe ni usafiri ambao unaweza kutumiwa na Watanzania wote wa kipato chote, kuanzia wa level za chini, kati na juu. Kwa hiyo nimewaomba LATRA kwamba kikubwa, baada ya kupokea maoni haya, wasiwahi kuidhinisha nauli ambazo wataona zinafaa. Kwanza wapewe wananchi muda wa kutumia usafiri huu, kwa sababu usafiri ni mpya. Waone kwanza ladha ya usafiri wenyewe ndani, lakini huduma zinazotolewa, lakini na spidi yenyewe, je, inaendana na hiyo nauli ambayo itapitishwa na LATRA? Na baadaye hata nauli hiyo itakapokuwa imeidhinishwa na LATRA kutokana na maoni ambayo yatatolewa hapa, si kulingana na mapendekezo yaliyotolewa na TRC, wananchi kweli waweze kusema kwamba nauli iliyotolewa kweli tunaridhika nayo, ni sawa na huduma na spidi ambayo inatolewa na treni hizi za kisasa. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo nimewapa, kwa sababu ni kawaida. Hata tulivyoanza usafiri wa mwendokasi, wananchi walipewa fursa kwanza ya kutumia usafiri na kuona kama wanaridhika nao, na baadaye hata nauli zinapotolewa ni rahisi wananchi wetu kuzipokea. Maana hata ukinunua nguo, hata suti zangu hizi, kabla hujazivaa ni lazima kwanza uzijaribu uone kama zinafiti kwenye mwili. Kwa hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana, na rais wetu anataka kuona kwamba usafiri huu wa treni unaenda kumgusa mpaka mwananchi wa kipato cha chini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Nimeomba wadau wote, LATRA wenyewe, LATRA CC, lakini na TRC, kwenye hili ni lazima tuhakikishe kwamba tunalitekeleza. Lakini jambo lingine la muhimu, nimewaomba wananchi kwamba kupitia fursa hii ambayo imetolewa na LATRA, tutakuwa na nafasi ya kutoa maoni mpaka tarehe 3. Lakini wale ambao wanashiriki kwenye mkutano huu wa wadau wa kutoa maoni, kila mmoja aheshimu mawazo ya kila mmoja anayoyatoa, kwa sababu hiyo itawawezesha sasa LATRA kwenda kupanga nauli kulingana na wananchi walivyotoa. Nimeeleza leo wakati mimi ninakuja hapa na hata kabla ya kuja, mkurugenzi alivyokuwa amenirushia ratiba, nimerusha kwenye moja ya grupu ambalo mimi nipo, nilianza kuona reaction za watu na walianza kutoa maoni.
Mkurugenzi mkuu wa LATRA. Leo tumekutana hapa na wadau wa usafiri wa treni za mwendokasi, tunasema zile SGR, Standard Gauge Railway. Treni ambayo tunayo sasa hivi inaitwa Meter Gauge Railway. Hii inayokuja inaitwa Standard Gauge Railway na itakuwa inakwenda kwa spidi ya kisasa tunaita. Na kwa ukanda wetu hapa wanao Kenya wanao usafiri huu, sisi kwetu ni usafiri mpya. Kwa leo tumekutana kupokea mapendekezo ya TRC ya nauli. Mnafahamu kwamba TRC alishatuletea mapendekezo tarehe 16 Disemba tulivyotoa matangazo kuita kikao, watu wakafikiri ndio tayari tumeshatangaza zile nauli. Hatukutangaza nauli, tumewaambia haya yameletwa kama mapendekezo. Kawaida utaratibu unataka tunapoletewa mapendekezo tusiyafanyie maamuzi. Sheria yetu inataka tukutane na wadau, wamsikilize yule anayetaka kuchaji hizo gharama. Kwa hiyo TRC hapo tumempa nafasi, sema yale uliotuletea usikike, alafu sikiliza na wananchi wanachokisema. Na ndio maana kikao chetu kipya tumekifanya kiwe live. Hiki ni kitu kipya tukasema ikiende mbali, watumiaji ni wengi. Wakishamaliza kutoa maoni watumiaji na wananchi kwa ujumla, sisi pia tuna namna ya kufanya tathmini, na sheria yetu inatupa vigezo. Mojawapo, lazima tuhakikishe huduma hii TRC anaweza kuendelea kuitoa.
Kwa ufanisi na kwa ubora, lakini pia Watanzania na watumiaji wa huduma hii waweze kuifikia, kwa maana nauli zile tutakazopitisha Watanzania waziweze, wazimudu. Na mnajua katika nchi yetu watumiaji wa usafiri huu ni watu wa hali ya chini sana. Wengine sisi, hata mimi mwenyewe wakati nakwenda chuo nilikuwa napanda treni hizi hizi, tulikuwa tunapewa enzi hizo warrant. Kwa hiyo ni usafiri wa watu wengi na wako katika hali ngumu sana mkiangalia hali zao. Sasa lazima tuangalie kuboresha hizi huduma, lakini pia ziweze kufikiwa na watumiaji. Sasa yawezekana huduma hii ikawa
Hiyo baraza limependekeza mambo makubwa matatu, limetoa ushauri mambo matatu. Tumesema kwamba mamlaka ya LATRA irudishe nauli zilizoombwa na TRC kwa lengo la kufanyiwa maboresho. Pendekezo la pili, TRC waombe ruzuku serikalini. Na pendekezo la tatu, baada ya kufanya maboresho na kupata idhini ya ruzuku serikalini, wawasilishe maombi haya upya kwa ajili ya kujadiliwa tena. Hayo ndio mapendekezo makubwa ya baraza.